Nasikia kuna Instagram, Snapchat na Twitter, kazi hawana, kutwa kuposti mapicha, kichwani yana maua, kichupi kisa joto, kidogi cha kwenye pua, sauti za watoto. Ukiwapa uhondo wenzako atapaka mkongo, na mimi utanipa mgongo, utaniona wanini? Uko bongo, mapenzi wamegeuza mchongo, ukiwa na shida ya kando, bora uniombage mimi.
Yeah, it's your boy Kusah, nimekuja kutambulisha ngoma yangu mpya kabisa inaitwa Mkongo. Naombeni sana support yenu wa Tanzania, support yenu sana maana bado nawahitaji. Katika safari yangu ya muziki nimepitia vitu vingi sana, ila vitu ambavyo nataka kuvielezea ni vitu ambavyo vya tabu nilivyovipata ili nijaribu kuwa vijana wenzangu pia waone. Nilikulia kule Tanga. Nilimaliza form 4 mwaka 2012. Nikatoka kule kuja mjini kwa ajili ya kutafuta tafuta. Nikafikia kwa babu yangu mmoja. Basi kufika pale ndo nikawa nimeelezea kuhusu kipaji changu cha muziki wangu. Harakati zangu zilianzia pale. Ila baada ya pale babu alikuwa anasisitiza sana mimi niache muziki kwa sababu alikuwa anaona muziki si kitu sahihi cha mimi kufanya. Walikuwa wanataka niendelee kusoma. Hiyo ilikuwa inanipa wakati mgumu sana, ikanifanya mimi pale nitake kuondoka. Ila sikuweza kuondoka pale tu from nowhere, ilibidi niweze kuaga pale ili nijue naondoka vipi. Basi kipindi kile kulikuwa na Facebook ina trend sana. Niliingia Facebook nikamuona mjamaa mmoja anaitwa Abbah Process kipindi hicho. Baada ya kumuona ni chat chat naye ni Facebook, nikamuelekeza bro, mimi nina kipaji nafanya muziki hivi na hivi. Kipindi hicho alikuwa anakaa Kigogo, akaniambia bwana utakuja Kigogo. Ila sasa mimi nilikuwa siwezi kutoka pale kwa babu yangu kwenda Kigogo kwa sababu pale yenyewe kwanza mwisho wa kuingia ndani ni saa 12 jioni. Kwa hiyo nikitoka pale nikienda Kigogo nikirudi nimechelewa utakuwa ugomvi. Kwa hiyo ikanibidi pale mimi nimwage babu yangu nimwambie bwana mimi nataka nirudi Tanga kwa mama yangu. Muda huo sina hata simu, sikuwa sina hata na mama. Basi babu akanisindikiza paka pale Ubungo pale. Akaniambia basi wewe rudi. Nilipofika Ubungo pale, babu akaondoka, mimi nikabaki pale, nikampigia bwana Abbah simu, nikamwambia bwana bro, mimi hiyo dogo nilikuwa nakwambia na kipaji. Nakumbuka nilikuwa nimepewa nauli. Ile nauli yangu nikaichukua, ndio nikaenda Kigogo kwa bwana Abbah kule. Nikafika nikamuelezea hali halisi, akaniambia basi poa hivyo hivyo, hata mimi mama alikuwa ananizingua wakati nafanya muziki. Kwa hiyo tujaribu kwanza kukaa hapo kwa muda mfupi, tufanye mambo mengine. Muziki wangu ulianzia pale, nilirekodi baadhi ya nyimbo japo hazikufanya vizuri. Lakini pia pale kulikuwa na harakati kwa sababu Abbah mwenyewe alikuwa anategemea muziki na kipindi kile ilikuwa bado. Kwa hiyo ilifikia kipindi hadi ile hela ya kula nini mnakuwa mpati, mambo yakawa ya tabu. Basi nikaona pale mambo yameshindikana, nikabidi nimuage bwana Abbah, nikamwambia bwana subiri nikahangaike sehemu nyingine. Ndio nikatoka pale. Kuna brother akanichukua, alikuwa anakaa kule Goba kule. Kwa hiyo nikanatoka asubuhi, natoka Goba pale na kuja huku mjini Mwenge Mwenge huku naangalia studio, nafanya hivi nafanya hivi. Nikakutana na ndugu yangu mmoja anaitwa Bwana Hassan Omari, sasa hivi wanamuita Bonga. Ni producer nyimbo ya Diamond Niache, Utatulia. Nikakutana naye kipindi hicho ndo anaanza anza harakati zake. Nikamuelezea, nikamwambia bwana mimi nafanya muziki hivi na hivi, nimetoka hapa na hapa na hapa. Akaniambia mimi bwana mimi pia na produce muziki ila bado sijakuwa hivyo, sio producer mkubwa, kwa hiyo tunafanyaje? Nikamwambia bwana hapo unaponiambia mimi ninavyoniona nimewekwa kwa mtu, nakaa kwa mtu, kwa hiyo nakuwa sina hata ule uhuru wa kufanya muziki. Mwanangu akaniambia bwana mimi hapa na la studio, kuna kistudio fulani alikuwa amepewa studio cha mbao, kwa alikuwa analala chini. Akaniambia kama utavumilia kuja kukaa hapo tulale chini, tutakachokipata tutakula, basi njoo tufanye kazi. Ilikuwa 2014 na hii hapo ishafika. Nikamwambia basi poa mwanangu, ndo nikaenda kuanza maisha sasa pale na mwanangu huyo Bonga. Tukawa tunahangaika pale hivyo hivyo, muda mwingine hatuli, tukakata siku nzima hatujala, tunatoka tunaenda kutafuta management huko hatupati chochote. Basi maisha yalianzia pale halisi, ndo nikaanza mimi kutafuta mambo yangu mengine. Hadi sasa hivi mwanangu niko naye, naye kafika sehemu fulani, bado tuko pamoja. Nikapata watu wa kunivusha, kuna mwanangu anaitwa Abdul Kakinga, wakanisaidia hadi mimi kufika hapa. Hiyo ndo safari yangu kimuziki haswa haswa. Okay, mpaka sasa hivi nina video official 3 ambazo nimerelease na audio 3 ambazo nimerelease ambazo zilikuwa zina video. Na amenisaidia kufika sehemu kubwa kwa sababu alinipa mwangaza na akanikubali mimi kama ndugu yake. Akaona bwana tufanye kazi tunaweza kufika sehemu fulani. Leo hii hadi mimi nikirudi naenda kulala kwangu na mimi nina kwangu. Na mimi nafanya kazi zangu, nakuja kama huko nafanya interview watu wananiona. Hiyo ndio kitu kikubwa anachosema amenisaidia, kwa sababu kama asingenipa moyo sidhani kama ningekuwa naendelea kufight kama nilivyokuwa nafanya sasa hivi. Mabosi wengi au watu wengi sasa hivi wanaosimamia muziki wanakuwa hawana imani na muziki. Mtu yani anataka paka aone umefikia sehemu fulani ndo anakuchukua uwe msanii wake. Ila pale unapoanza hakuoni, anaona kama atapata hasara na vitu kama hivyo.
Na hisi ndio kitu kikubwa. Kwa hiyo ndio kinatupa wakati huo kwamba sisi tuhangaike wenyewe, tufikie sehemu fulani ili wao watuone tuweze kufanya kazi. Hiyo nahisi ndio tatizo kubwa. Na kitu ambacho kilinifanya nitoka kwa Aba sipenda kwa producer wote mkubwa ni kwa sababu watu wanatofautiana mioyo. Mimi nishaenda studio nyingi sana. Nishaenda studio nyingi sana, nishakaa studio nyingi sana. Ila alivyonipokea Bonga na watu wengine ilikuwa ni tofauti. Alafu wakati namsikiliza Bonga nikajua huyu jamaa ana kitu. Alafu baadaye naye atakuja kuwa mtu fulani, kwa sababu mimi naamini hata wale wakati kipindi kile walikuwa kubwa walianzia hapo hapo. Lakini sasa hivi umeangalia nilimfuata Bonga kipindi kile yuko katika hali ya chini, lakini sasa hivi Bonga anapanda, sasa ni kama maproducer wengine tu. Unajua, kwa hiyo ndio kitu kikubwa ambacho kilifanya sikwenda kwa maproducer wengine. Nahisi kuaminiana, Bonga aliniamini zaidi kushinda wao. Kwanza mimi nilikuwa baada ya kumaliza shule nimekuja huku nikawa nimetafuta mwenyewe kidogo, natafuta tafuta hivyo hivyo, nikawa namcheki na babangu akawa ananitia pia mchango, nikawa nimeanza chuo. Lakini unajua kule chuo wenzio wanaishi hivi, mama wenzio kaenda kula, saa nyingine hela ya kula, unajua ikanipa wakati mgumu mpaka ikanifikia mimi kipindi kile nika stop chuo kwanza. Na haikuwa na issue haraka haraka kwamba da muziki umekuwa mgumu sana nikafanya kitu fulani. Huwezi ukafikiria kitu haraka haraka hivyo afu ukakifanya. Na muziki nilikuwa ni ndoto yangu. Kwa hiyo nilikuwa nafanya hivyo kwa ajili ya kuikamilisha ndoto yangu pia. Project za nyuma nimefanya na watu fulani hivi, sikupenda kuwataja kwa sababu makubaliano yetu yashaisha, mkataba ulishaisha. Kwa hiyo nilifanya na watu wa nyuma, ila kwa sasa hivi nina uongozi, sina management kwamba nimesaini mkataba na mtu, ila nina uongozi, nina ndugu zangu, nina kakaangu anaitwa Kakinga, ndio yuko mstari wa mbele sana kunisaidia. Ya kwa ndo tunakuwa tuna fight, ila tuko familia, tuko wengi. Ila yeye ndio kiongozi wetu anaitwa Abdul Kakinga. Na uwazia muziki wangu international sana, kwamba sifikiri tu kufanya muziki kwamba niwe msanii wa Tanzania Bongo Fleva nijulikane afu nipite. Mimi ndoto zangu ni kuwa msanii mkubwa kimataifa. Yaani kimataifa kabisa, ikiwezekana kushinda hata kina Diamond, kina nani, yaani kimataifa zaidi. Ndio ndoto zangu kubwa.
Kwenda kimataifa.
Ya kwenda kimataifa kuna vitu vingi kwanza inabidi uviweke vikae vizuri, kama kuna natakiwa ushoot video nzuri, endapo utatoka kutaka kushare na mtu wa nchi za wenzetu, aone kwamba jamaa kweli kafanya kitu, unajua. Kwa kuna kujipanga. Kwa sasa hivi tumeanzia hapa nyumbani tu. Ila tuna mpango wa kufanya kazi international sana. Na hiyo mipango ipo na tushapanga kila kitu. Collab yangu ya kwanza kabisa ambayo nataka kufanya ningefanya na Yemi Alade, kwa sababu ni msanii ambaye namkubali sana, namkubali, namuelewa, anaimba vizuri pia na ana soko lake pia kifupi. Ni mtu ambaye akitoa nyimbo watu wanasikiliza, wanaona yeye. Kwa ni msanii ambaye namuwaza pia. Nafikiria sana kufanya collab na wasanii wengi Tanzania, kwa sababu nishafanya kwanza collab zipo nyingine lakini hazikutoka tu, bado hazijatoka, zipo ndani, nishafanya na wasanii wengi. Ila kwa sasa hivi pia kuna msanii ambaye nikifanya naye collab ndo ni dada moja anaitwa Ruby. Namkubaliki sana, napenda kazi zake, afu ni mtu ambaye pia ananipa moyo sana, ananisupport katika mambo mengi. Kwa hiyo natamani pia kufanya naye collab na nahisi soon nitafanya hicho kitu. Kitatokea tu mapema tu. Baada ya miaka 5 na mimi nitamani na mimi niwe katika tuzo za nje, nashirikishwa katika tuzo za nje, naenda kuchukua tuzo nje, naleta nyumbani. Nilifikia pia niwe na mimi na sehemu yangu, niwasaidie vijana wenzangu. Nizidi kuboresha mziki wetu, yani watu waone kwamba da kweli kumbe kulikuwa na kitu Tanzania ila kilikuwa kifanyiki muda. Ndio yani plani zangu kwanza ni natamani niwe na studio yangu. Sio kwamba niwe na lebo ya wasanii, ila niwe na studio yangu, niwe nasaidia wasanii ambao najua, nawapa mchango, tunafanya nini. Hizo ndio plani zangu kubwa. Kwanza kabisa nashukuru mashabiki zangu ambao hawakunitupa kuanzia naanza mpaka sasa hivi. Nyimbo nyingine hiyo hapo nimewaletea, nyimbo inaitwa Mkongo, kaproduce Bwana Bonga, video kafanya Bwana Kajala. Na kuomba ingia pale YouTube, subscribe pale katika channel yangu Kusah TZ, angalia nyimbo yangu. Nawapenda sana watu wangu na sitowaangusha. Asanteni sana.
Mame, najua kesho sitokuona, sina budi niridhie. Mame, hali yetu sunaiona, imenibidi nikuachie, ila chunga sana Dar es Salaam mama, kuna mengi mabaya machoni yanavutia, ila usikate tamaa, kitachopatikana hicho hicho kidogo, mimi na wewe tutatumia. Ukiwapa uhondo wenzako atapaka mkongo, na mimi utanipa mgongo, utaniona wa nini? Uko bongo mapenzi wamegeuza mchongo, ukiwa na shida ya kando bora uniombage mimi.
Mimi ni Abdi Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Baroka FC ya South Africa. Naangalia Global TV Online.
Jamani, haijawahi kutokea Tanzania, mara ya kwanza kabisa kusikika nchi nzima.
Kama una dakika zitumie kuperuzi. Pindua, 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 pindua. Kifurushi cha pindua pindua cha kupa pindua unit.
Uhuru ni wako, dakika na MB, pindua utakavyo.
Facebook kule, SMS kule, WhatsApp kule, vyote hivi.
Piga nyota 149 nyota 01 alama ya reli, chagua pindua pindua. Vodacom, power to you.